Wallahi ile handwriting ilikuwa imeandika hiyo ruling. Ile handwriting imeandika hiyo judgment ni ya Soprano wallahi. Yeah? You tell me why judges watakaa pale watuambie ati the rights of Gachagua enshrined in the constitution and according to him, especially on fair hearing, were infringed by the Senate, but his impeachment cannot be undone. Hiyo ni upuzi gani wametuambia? Hapana. Nimejaa ngori. Mimi nilikuwa dhani na sasa hapo ndo mahali tutaponyokea. Lakini kasikia tena ati you cannot undo. Hiyo ni kazi gani? Sasa hiyo ni kazi gani umetufanyisha? Kwa hivyo huyu mtu hamkumpeleka vile inafaa. Hatujafurahia lakini next year wewe William na watu wako tutaonana na nyinyi. Next year hatutaki kujua nani atakuwa rais. Yeah? Officially imetoa mtu Mount Kenya kutoka kwa debe. Lakini tunajua mwenye hatutaki na ni William hatukutaki. Na next year patiani kila mtu. Mtu anataka kiti hii Kenya, akuje ombe kura Mount Kenya. Kazi yetu tutazindikisha mtu. Heri tuzindikishe tu mtu mwingine. William akose na sisi tumkose. Juu officially ni mbaya. Sijui leo kama tutalala.
So the High Court has upheld the impeachment motion against Rigathi Gachagua, so he still stands impeached. He cannot vie for an elected position. They have said public participation was sufficient. I had an issue with that. I'm not going to debunk on it further. They have said just because a process is fast does not mean it is illegal or has been done unlawful. So they are okay with the speed in which he was impeached and the current Kamam was given the deputy president. They have said that was not unlawful just because it was a fast process. They have literally said everything was okay except that Senate did not give him a fair hearing. Yani, they have exonerated Parliament from what they did, the president, for instigating this behind the scene, and they have laid blame on Senate not giving him a fair trial and still upheld his impeachment. So I'm like, surely si nyinyi mngempatia fair trial basi na mufanye vitu zingine sana. When we started the day, I was kind of hoping, by the way, this impeachment ingetolewa. But either way, I was okay with what the results were going to be. But if there's one thing I've learned from today is that as the opposition, we cannot allow ourselves to get to a place where we are going to the court in case of any election malpractices that are going to occur in the 2027 election, because the justice in these courts, these people are not going to give us any justice. We must demonstrate our numbers, mosho moja at the ballot. If there's a time where this has come out very clearly, it's this time. Watching those judges, hatuwezi fika hapo tuanze kusema oh, kili, tunamalizana hapo. We must win round one, finish him off one time.
Kama lawyers in this country are not very happy with the decision yesterday made by the High Court in regards to Rigathi Gachagua and his impeachment. And it's not about ati they've upheld the impeachment ama the 50 million Kenya shillings awarding. Hapana, it's not about those two things. No, wengi wanasema that your foundation is very shaky. The foundation is very, very shaky. Na ni kama tu akienda Court of Appeal, ni kama tu Rigathi Gachagua, as I don't know, things might actually go in his favor. And nimeona Miguna akiongea, nimeona Abnasir akiongea, nimeona Korir akiongea, nimeona very many lawyers wakipeana their input, and they are not happy with the decision. And many of them are terming it as a predetermined judgment. And I don't know. Already sisi kama Wakenya tutakuwa na ka tax burden hapo of whatever amount of money that's going to be awarded. And of course, Rigathi Gachagua amesema is going to exhaust every legal means. So of course, Court of Appeal, and ikishindikana Court of Appeal, of course, itaenda all the way to Supreme Court. And we're very keen and interested in seeing how this entire thing is going to unfold. But Rigathi Gachagua alisema either way, ashinde asishinde, yeye bado tu mambo ni one time.
Kenya hakuna koti, hii ni jacket, hata ni vest. Juu mnaambia Gachagua mtamlipa 50 million, si ndio? Juu ya nini? Alikosewa kuimpeachiwa. Hakutolewa fairly, si ndio? And the same same koti is upholding the impeachment. What is that? Kuna hesabu zingine haziingianagi Kenya. Hiyo ni UDA. Hiyo koti hata inafaa iitwe UDA. Sojo kabisa.
Jana, me my take home from yesterday's ruling kwa hii mambo ya impeachment ya Gachagua was that our majudge walikuwa so obsessed with protecting Kindiki na hawajui Rigathi Gachagua alikuwa ashasema yeye hana haja ya kurudi kwa ofisi, hana haja ya kudeputize William Ruto tena. Anamdeputize ya kazi gani? Rigathi Gachagua hakuwa na haja hata ya 50 million shillings yenye mli award in damages.
The interest ya Rigathi Gachagua kwa hii case ni the impeachment tag that was put on him that bars him from running for office ama holding public office to be removed so that he is free to run for office in future. Lakini nyinyi ni nani? Ati nyinyi juu mko obsessed mprotect Kindiki, ati juu amekalia kiti, sijui you don't want to create dual incumbency. Na aliwaambia na alikuwa anaja na kurudi kwa kiti. Saa hii hata unaweza kuwa deputy wa Kasongo na unajua atakufukuza. Kuna haja ati ung'ang'ane ati kuwa deputy wa Kasongo. Tena unang'ang'ana kuwa deputy wa mtu unajua in the next one year anaenda home. Hii mwaka ingine unajua anaenda nyumbani, alafu sasa unataka kuwa deputy wake. Hiyo yote kizungu yote tisa kumi. He was not accorded a fair hearing. Na if he was not accorded that, then anything that happened after, in the aftermath of that, it's a nullity. It is a null and void ab initio, including his impeachment. Sasa hii mambo ingine yote ametuzungusha, lakini the biggest winner ni Rigathi Gachagua. Enda amewin sympathy ile watu wamemhurumia. Ah, ni mbaya.
Yesterday, a three-judge bench gave two decisions in one. It is a mongrel of a judgment. In this matter, the judges were politicians. They were not 100% judges, but they shot themselves on the foot when they also confirmed that Gachagua's being denied a chance to be heard violated the constitutional provisions. They know very well that Gachagua will be in the ballot come 2027. Nobody will stop Gachagua from being in the ballot in this matter. Suppose the judges said Gachagua was wrongly impeached and he should go back to the office. This country could explode into a war. This clearly sets the precedent that we can impeach presidents. This is the Solomonic wisdom to keep the country at balance.
Mimi ile kitu nimeshangaa na hii koti na hii ruling yao ya leo. Wame agree with Gachagua that his rights were violated at the Senate. He was not accorded a fair hearing. Lakini badala ya koti iende igo ahead and undo his impeachment, ikaamua kumpea damages za 50 million shillings. Surely hiyo damages haiko kwa pleading, ilikuwa ni hii prayers yenye Gachagua alikuwa ameweka kotini ni ati koti ya undo his impeachment since he felt his rights were violated. Na nyinyi mmeagree na hiyo, lakini mkaamua sasa. Sasa hii ni nini mmefanya leo? Eh? Sasa politically mjue sasa hiyo ndio tunabeba nayo. Hiyo ndio tunakimbia nayo Mount Kenya. Tunasema watu walipeleka Gachagua nyumbani vile haifai. Na tuna deal, since impeachment is a political process, tuna deal hiyo maneno politically sasa. Going forward, political. Mtu nyinyi watu wa Kasongo, tuonana ground. Mimi nilisikia hapo mbele wameanza kusema ati there was no bias or impartiality on the part of the speaker and deputy speaker kuongelea mambo ya impeachment in public. Ati the role of the speaker is only facilitative. Nikajua sasa, alafu sasa wakaongeza ingine ati there was adequate public participation. Nikajua tumeenda nyumbani. Nikajua tumeenda nyumbani bana. Nikashindwa sasa ni mambo gani? Na naona kila mtu anaangiaga hapo kwa public. There was no adequate public participation. Vile nilisikia there was adequate public participation, nikajua hapo mambo imeanza ku go down south bana. Ai, imeanza ku go downhill. Mambo ile imeanza ku go downhill very fast. Lakini ni sawa, haina shida. Lakini William, sasa chance yako ya kuplay anti-Kikuyu narrative imekwama. Sasa anti-Ruto narrative ndio ina carry the day in 2027. Na there is a very high chance that watu wenye si wa kutoka Mount Kenya watakuwa kwa debe. Na tutakuonyesha. Tumekuambia sisi kazi yetu ni kusindikisha watu. Kazi yetu ni kusindikisha watu. Hasira sasa imepanda. Hasira imerudi juu. Eh? Kalonzo, Sifuna, Matiang'i, Natembeya, jipangeni, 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 mtuambie ni nani. Sisi ID tuko nazo bumper to bumper za kupeleka mtu nyumbani. Ai! Ni mbaya. Walai, eh? Tule tukonia tuote twa Mount Kenya. So tulipeleka Gachagua nyumbani. Eh? 2027 hata usijaribu kusimama. Kama wewe ni mtu wa Mount Kenya na ulipeleka Gachagua nyumbani. Ona ile kazi imetufanyisha. Tumesikiza kizungu for 10 hours. Eh? Na mwisho tunaambiwa ati impeachment has been upheld juu ya nyinyi. Eh? Lakini mimi mahali nimekasirika ni mtu wa Mount Kenya. You decided to fight your own brother. Next year ni siku yetu ya kuimpeach.
Next year ndio payback time na tutaonana na nyinyi. Kizungu imetuchanganya, imetuzungusha, imetuzungusha, imetuzungusha. Eh? Ah, boys tufanyishe hii kazi. Nyinyi tutaonana na nyinyi. Next year it is our time to impeach you. Yes, through the ballot tutaonana na nyinyi wajinga nyinyi.
Come over, back it up, back it up. Come over, back it up, back it up. Come over.